Unajua wakati mwingine wazazi wenye hekima, niliwahi kuwaambia siku moja hapa kwamba wazazi wenye hekima akiona anampenda mtoto wake mmoja anampenda sana. Halafu ana ndizi mbili, ana watoto watatu. Anasema sasa huyu naye mpenda atakulaje ndizi moja? Hawa wagawane wataumia. Kwa anachofanya anamgawia ndizi huyu na huyu. Halafu anawaambia wewe mkatie huyo na wewe mkatie. Kwa hiyo huyu anamkatia huyu na huyu anamkatia. Kwa watoto wanafurahi kwamba sisi alitupa fulani alikuwa amemnyima, sisi ndio tumemgawia. Kumbe mama najua huyu akikata nusu na huyu nusu, huyu ndizi nzima, hawa wamekula nusu. Lakini hawa wana amani kwamba sisi ndio tuliomgawia. Lakini mama naye mpenda anajua, unajua kupendwa nako Bwana raha. Amen. Kupendwa raha. Ndio maana mtoto akikosea kidogo, wakati mwingine baba, maana sisi wazee wakati mwingine ni makatili kidogo. Unasema wewe umekosea 1 2 3 1 2 3, leo hautakula. Mama naye kupenda yuko pembeni, anajidai kama vile na yeye amekubaliana na wazo la baba. Kweli hakali, kanajifanya kajeuri, hamuna kula. Mama anaingia jikoni, anapakua wali na nyama, anashindilia kwenye sahani, anaweka kwenye plastiki, anafunika. Halafu anasema sio tu kwamba hutakula, na maji utachota. Utachota maji. Kachote. Kachote maji. Chukua ndoo. Alafu shike vizuri. Sasa ndio unajiuliza, ndoo haina maji. Mama anasema nishike vizuri. Kuna nini? Utasikia shika vizuri ndoo yangu hiyo. Ije na maji. Shika vizuri, usizungushe, shika namna hii. Maana kule ndani kuna mchuzi utamwagika. Kule ndani kuna vitu vimewekwa. Anamwambia haya, nenda shika vizuri. Haka katoto kaini kana kiburi kweli kweli, kanafikiri hapa kaka mchezo mchezo hapa, utalala njaa. Kachote maji, ushike vizuri plastiki. Sasa kijana anaona kama binti au nani, anaona mbona plastiki nzito nzito hivi, anaenda nayo kufika mtoni kufunua wali, nyama, ndo anagundua hey, ndio maana alisema shika vizuri. Anatoa taratibu, anakula anakula. Bahati nzuri mama amemtuma mtoni akale na kunywa maji huko huko. Kwa hiyo anashushia huko huko, anabeba ndoo ya maji lina nguvu zote. Mama anasema umeleta maji. Kitoto kinajua kitu alichofanya mama, kwa hiyo kinasema huku kinatabasamu. Anasema ukiweka maji kalale. Kwa baba anasema tumeungana na mama kumkomoa mtoto. Oh. Litoto limeshiba kule chumbani, linachokonyoa na manyama, limesha kula, limesha shiba. Kupendwa raha. Mwambie jirani yako unapendwa na Mungu wetu aliye juu. Unapendwa na Mungu wetu. Ndio maana wakati mwingine anakutuma na kwenye kazi. Dunia inafikiri umetengwa, dunia inafikiri upendwi, alafu Mungu anakupa plastiki uimbaji, plastiki kuhubiri, plastiki kanisani, plastiki kwenye semina, plastiki nyingi, plastiki gitaa, keyboard, kuimba, plastiki. Humo kwenye plastiki kuna kitu. Mwambie jirani yako shika plastiki vizuri.